Pengine wewe kama shabiki wa H Baba pia ulikuwa unajiuliza kwamba ni nini sababu ya H Baba kukaa kimya, na hata kama akiachia wimbo pia unapita muda mrefu sana alafu ndo anakuja kuachia kazi nyingine. Sasa H Baba mwenyewe leo amefunguka na kusema kwamba kitu pekee ambacho ni sababu kubwa au kikwazo kikubwa cha yeye kutokufanya kazi mara kwa mara ni kwa sababu anarogwa sana na wasanii wenzake wa muziki wa Bongo Flava. Amefunguka hayo pia akipiga story na mtangazaji kutoka SNS wakati alikuwa anafanya exclusive interview pale, na amesema kwamba wasanii wa Bongo Flava wanaroga sana na wanamroga sana yeye, yani wamemwandama sana katika kumroga kiasi ya kwamba inapelekea hadi kusahau tarehe za yeye kuachia kazi zake za muziki. Yani kwamba H Baba anaweza kawa amechill, ame set out ile ratiba yake ya kutoa kazi zake za muziki, lakini kutokana na kitendo cha kurogwa na wasanii wenzake basi inampelekea yeye moja kwa moja kusahau tarehe ambayo alikuwa amepanga kuachia kazi ya muziki, lakini pia anakuwa tu ana delay delay kwa sababu anarogwa sana na wasanii wenzake. Lakini bila shaka pia utakuwa uliona tukio la jana ambalo limetokea nyumbani kwa Diamond, au sio? Kupitia Insta story pia tuliona Diamond Platnumz alishare na sisi kwamba amekutana na Popo nyumbani kwake mlangoni pale nje. Sasa kitu fulani ambacho Diamond mwenyewe alikitemu kwamba kama vile ametumiwa Popo yule kwa sababu labda leo alikuwa na ratiba ya kuachia video ya Mapozi, na by the way video imetoka and still inaendelea kufanya vizuri, watu wameenda kuitazama pale kwa sababu ina muda mfupi tu tangu imeachiwa, lakini progressiveness ya kazi ile pale inaonekana fresh. Chupa kali limeachiwa, lakini Diamond yeye alisema kwamba ametumia ule popo na amemkuta mlangoni mwa nyumbani kwake kwa sababu anataka yani wapinzani wake wanataka kumfanya ashuke kimuziki, kwa sababu pia alikuwa amearrange kwamba leo anaachia video Mapozi, kwa hiyo walikuwa wamemtumia yule pale popo kwenda kumchungulia na kumpunguza, au sio? Lakini video ameiachia. Sasa kuna hii hapa sauti na kuwekea umsikie H Baba, H Baba mwanetu kutoka hapa Paraxi Mwanza, amefunguka pia kwa nini yeye anashindwa kuachia kazi zake za muziki, lakini pia ameenda viral na anasema kwamba yule aliyetuma popo pale kwa Diamond basi ni Harmonize. Kutokana na kwamba Harmonize ana kazi yake mpya ambayo inaitwa I Made It, amemweka mle ndani Bien pamoja na Bob Shmurda, lakini pia tunatambua pia Mapozi ni kazi mpya ambayo ndio ipo pia kwenye trending kwa sasa, lakini pia kuna kazi zingine nyingi tu, ila H Baba yeye anaamini kwamba Harmonize ndo mtu pekee ambaye atakuwa ametuma popo kwenda kwa Diamond Platnumz, afu yule pale popo ndo akakutwa pale mlangoni, wakamfukuza pia wenyewe. Wewe pia una nafasi ya kutoa maoni yako kufuatia hichi ambacho amefunguka H Baba. Je, inawezekana ikawa ni kweli kwamba Harmonize ndo ametuma yule popo au nini? Mtazamo wako pia kufuatia kile kitu ambacho tulikitazama jana, lakini pia kwa hichi ambacho ameongea H Baba. Tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta. Asante mingi pia ziende kwa Nyota Driving School. Wanetu wa hapa wako mtaa wa Mkuyuni. Wamebobea kabisa katika kutoa elimu ya usalama barabarani. Ukifika pale unaweza ukawa dereva mahiri kwa madaraja tofauti tofauti kutokana na daraja lile ambalo unalitaka wewe, aidha kuendesha viongozi kwa maana ya VIP, kuendesha magari ya mizigo, lakini pia kuendesha magari ya abiria au private car kwa maana kwamba gari lako wewe mwenyewe la kutembelea, na vitu vingine kama hivyo hapo. Unaweza ukajifunza pia kuwa dereva mahiri wa pikipiki au bajaji pale pale Nyota Driving School. Fika pale Mkuyuni uweze kuwa mwamba pia barabarani. Bye bye.
Kwa mimi kwangu tu niseme kitu kimoja tu ni kwamba wanisamee kidogo, waniachie kidogo, nifanye kazi zangu, wasinisaulishe tarehe, wasinifanye naonekana kama mimi mzembe kwenye kazi. Sherehe, waniache. Nadhani umeshuhudia tukio la Diamond la jana.
Amekuta bundi nyumbani kwake pale. Popo.
Popo. Sasa ule popo ule sio popo ameenda kukaa, popo kaenda kuning'inia.
Popo, sio bundi.
Unajua kuna ile popo anafika ndo sehemu yake afu anakaa. Sasa ule kaenda kuning'inia. Popo akining'inia ni ishara mbaya sana. Kwa sababu ile sio sehemu, popo anaenda kwenye miti. Ananing'inia. Sasa popo kaja kwenye gorofa anakuja kuning'inia.
Labda kapotea njia, unajua viumbe tena, bahati mbaya ndio.
Angepotea, yani kama angepotea njia au nyumba basi angeenda kwenye miti, kwa sababu pale kwa Diamond kuna miti miti pembeni. Yule kaenda kuning'inia kwenye mlango wa kuingilia ndani. Na udio kwambia style ya popo watu wengi hawajui. Popo ni hatari sana, yani popo ni kiboko kuliko hata bundi.
Sasa sisi Wasukuma tunavyojua hivyo vitu vizuri kabisa.
Kwa hiyo yule katumwa pale kwa kazi maalum.
Yule atakuwa kapewa maelekezo ya moja kwa moja kabisa. Na nahisi mimi nadhani tu Nyadundo aachane na hivi vitu. Nyadundo kaanza kutuma popo sasa. Haipendezi, sio poa.
Lakini
Yeah.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.